Jirani ni mtu ambaye kwamba si wa kawaida, ni mtu ambaye kwamba ana daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kufanya wema jirani yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakubarikia katika riziki yako na katika umri wako. Mungu atakupa umri wenye baraka, atakupa riziki zenye baraka, kwa sababu leo waweza kuwa wewe pengine wafanyakazi wapata pesa za maana, lakini pesa zile huzioni, utafikiri zikitiwa mfukoni, mfuko wavuja, zishapotea. Na pesa nyingi wapata ni nini? Kumbe umekosa baraka. Mwenyezi Mungu amezitoa baraka pesa kama zile. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, husnul khuluqi wasilatur rahimi wa husnul jiwari yazidna fil a'mari wa yu'ammirna ad-diyara. Mtu kuwa na tabia nzuri, husnul khuluq, tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri na ukiwa na silatur rahim, hutupi jamaa yako katika kutoa, wa mwanza jamaa yako kumsaidia, kisha ndo ende kwa mwingine. Wa husnul jiwari, na ukawa ni mzuri kuwafanyia majirani zako, una mazuri wawafanyia jirani zako. Mtume SAW sallam asema mambo haya yazidna fil a'mari, yanakuzidishia wewe umri. Kuzidishiwa umri, ndugu yangu, si maana kwamba umeandikiwa miaka 60 utaishi 100, au wewe umeandikiwa miaka 70 mimi nitafika paka 140. Wala. Yazidna fil a'mari, Mwenyezi Mungu hukuzidishia umri wako, kwa maana ukisha kufariki jina lako litakuwa bado latajwa mpaka siku ya Kiyama. We angalia maimamu, angalia masahaba, angalia waja wema, washafariki, wako chini ya michanga, wako kwenye ardhi, lakini akitajwa Imam Shafi labda zafikiri uko Sega, akitajwa Imam Ahmad bin Hanbal utafikiri uko bondeni, yani waweza kuona kama ni mtu uko hai. Sasa hii ndiyo maana inayokusudiwa. Ukiambiwa Al-Imamu Nawawi asema, ukisikia Imam Nawawi asema usifikiri ni mtu kama wewe. Imamu Nawawi asema, Imamu Suyuti, hawa ni watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabarikia katika umri yao. Kwa nini? Kwa sababu ya haya mema wanaoyafanya. Sasa ukiambiwa wewe kwamba Mwenyezi Mungu atakupatia umri, si kwamba utapewa umri uongezewe, la la la. Al-umru mahdudun la yunqasu minhu wala yuzad. Umri wako umewekewa kiwango, hauzidi wala haupungui, uko pale pale. Sasa Mtume swalla sallam asema mtu kuwa na mambo haya ni kwamba humpelekea kwamba zile nyumba zikaimarika. Wewe angalia zamani, unakuta mtoto wa jirani alikuwa akiingia kwako kama mtoto wako na yuwala kile anachokula mtoto wako. Haya mambo sahihi wayaona yako kweli? Wewe mtoto wa jirani akija hukushika kikoto, jicho litamtoa mbio mwenyewe. Akifungua mlango ama akigonga tu, hujajua wataka nini kwanza, lile jicho utakalomtolea zaidi ya kikoto, ndugu yako. Manake hata mara pili akitaka kurudi itabidi atafute mzazi ama mtu mkubwa aje asaidiane naye kugonga mlango. Zamani watoto walikuwa wakiingia majumbani, wakikaribishwa, wakichukuliwa watoto wa jirani huyu na jirani huyu, wakiwekwa sahani moja, wakila pamoja, wakicheza pamoja, wakishirikiana pamoja. Sasa hii haya mambo yote yamepotea, hakuna tena katika mujtamaa wetu. Na kupotea mambo kama haya ndio ukaona tena hakuna tena mafanikio katika maisha yetu. Tukalalamika kila siku maisha magumu, kila siku mbona imekuwa hivi, pesa haikai, hatuna la kufanya. Wewe kaa ufikirie haya mambo yalivyokuwa nyuma. Wale watu wa zamani bana walikuwa ashu fi buyuti tin, waliishi katika nyumba za udongo, lakinna qulubahum dhahab, walikuwa na mioyo ya dhahabu. Ukiangalia mtu nyumba yake ni ndogo, lakini familia inayoishi pale utakuta watoto wa jirani waongezeka, watoto wa huyu waja, na Mwenyezi Mungu ukaona nyumba ile ameitilia baraka, nyumba ile haionekani shida, hakuonekani mabalaa, hatusikii makesi yoyote. Sasa hii sisi tuishi katika majumba, naishi fi buyutin min dhahab, tuishi majumba ya dhahabu, lakini angalia tunapoishi nyumba, subhanallah, ndani watu hawaelewani, mke haelewani na mume, baba haelewani na watoto, mama haelewani na baba, huyu haelewani na yule. Baraka zote zimeenda kwa sababu ya ukorofi wa mtu Kutoshirikiana na kutomsaidia jirani yake. Ndugu Waislam, ya kuongelea ni mengi, lakini kwa kuwa muda umeenda, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.